Haleluya. Haya ni maneno ya ajabu ya Yesu mwana wa Mungu. Wajua kusaliwa kwake vile aliweza kusaliwa katika njia ya miujiza. Imeshuhudiwa katika vitabu nyingi sana vile Kristo aliweza kusaliwa. Na kutoka pale akaweza kwenda akifanya kazi ya baba yake kama vile alikuwa ametumwa. Akatembea Galilaya, akatembea kila mahali akiponya watu, akifufua wale walikuwa wafu, akiwainua katika njia zote, akashikanisha mboma zile zilikuwa zimekosana, akarundi wengine wale walikuwa kama vile maandiko nasema, wengine walikuwa wamepagawa na mapepo, wengine ni ukoma. Yesu aliweza kutembea akafanya maneno makubwa sana katika nchi ya Israeli. Lakini baada ya haya yote, ilifikia wakati moja, kwa maana wa Roma hawakuwa wanataka kumsikia. Sababu gani? Waroma walikuwa wanafikiria mfalme wa falme atasaliwa katika nchi yao. Na yale mambo Mungu alifanya ilikuwa maneno ilikuwa ya ajabu sana. Kristo hakusaliwa katika upande wa Roma, lakini alisaliwa upande wa Wayahudi. Na alisaliwa katika ukoo ilikuwa ndogo sana wa Yuda. Yuda hakuwa anapendwa na watu sana. Na ukumbuke vizuri sana katika kitabu ya Revelation, I mean, Genesis chapter 49, maneno ya Yuda imeongewa. Yuda alibarikiwa na baba yake na akainuliwa, akaongoa maneno mazuri, akaambiwa wewe Yuda utakaa kama simba wa kike akiwa amelala na hakuna yeyote atakayekuamsha. Ikanenwa maneno makubwa sana ya Yuda na baba yake Yakobo. Na wakati uliniongea haya maneno yote, Mungu aliweza kusikia maneno ya Yakobo. Yuda akainuliwa. Haleluya. Haleluya. Yesu akasaliwa katika huo ukoo na akatenda maajabu sana, na watu kweli wakaona hii maneno si maneno ya kawaida. Ikiwa mtu amesaliwa kipofu anaona haya maneno na kunena tu ananena, ushindi unapatikana. Anarudi tena anachukua tope, mchanga, anatengeneza tope na mikono yake, anaambia ule kipofu, nenda katika siwa la Siloamu unawe. Anaenda na nawa, anapona. Yesu alitenda maajabu, alitenda miujiza na watu wakafuata wengi sana. Wayahudi wakati ule waliangalia maneno, kwa maana walikuwa wameshika sheria za Musa, walimkataa. Alikataliwa mpaka na watu wake. Huku Waroma nao ndio walikuwa wanatawala nchi ya Israeli ile miaka. Sababu Waisraeli wakati ule walikataa kumsikia Mungu, Mungu aliwaondokea. Wacheni nimwambie, wakati ule tu utakataa kumwabudu Mungu au kukaa katika njia ya Mungu, Mungu atakuondokea. Na wakati ule utaondokewa, utatawaliwa na wageni. Na wakati ule utatawaliwa na wageni, utapata shida ile ikuonekana. Haleluya. Israeli yote iliweza kutawaliwa. Mahekalu zote ilikuwa inatawaliwa. Kwa hivyo ndio Yesu alikuwa anaingia kila mahali, akimaliza kuhubiri anafuatwa. Katika kitabu cha Mark, I think chapter 3, aliingia katika hekalu akakuta mtu mmoja alikuwa na mkono ulikuwa umepooza. Ilikuwa siku ya Sabato, akamwambia simama mbele ya watu. Akasimama mbele ya watu, akauliza watu sababu alikuwa anawajua. Akawauliza swali, ni vizuri kufanya mema siku ya Sabato? Watu wote wakainua mikono wakasema ya kwamba inastahili watu wafanye mema siku ya Sabato. Akaambia yule kiwete, nyosha mkono wako. Yule kiwete akanyosha mkono wake ikapona. Baada ya kupona, maandiko inasema ya kwamba wale Wayahudi walikuwa kule katika ile hekalu walitengeneza njama ya kumshika na kumuua. Yesu akawaacha akatoroka akaenda. Yesu alitenda makubwa, alitenda miujiza na akaaminika hata kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yesu hakwenda shule, aliweza kuneemeshwa na baba yake aliye juu mbinguni, akapewa nguvu za hekima na uponyaji.
Watu wengi wakamwamini, wengine walimkataa, wanaona miujiza. Kumbuka katika kitabu cha Yohana kuna kipofu mmoja alizaliwa akiwa kipofu tangu kuzaliwa. Baada ya kuambiwa apake, Yesu akampaka tope katika macho yake, akaambiwa aliende Siloamu, alienda akanawa akapona. Baada ya hayo aliondoka akaenda. Makuhani walimpata, wakamuuliza, wewe umeweza kuona namna gani? Akasema Yesu ndio amepaka tope, akaniambia niende ninawe macho na mimi sasa naona. Walimwambia wewe ni mwenye dhambi na ulizaliwa ukiwa na dhambi. My question au swali langu ni hili, ni kwa nini watu wanataka watu wapone? Kumaanisha shetani pamoja na watu wake wanataka watu waishi katika mashinda, katika hali ya mateso. Huyu mtu alikuwa omba omba, Yesu amemwonekea amepona, lakini badala wafurahi na washangilie, wanatusi yule mtu, wanamwambia kwamba ulizaliwa kuwa mwenye dhambi. Ikawa ni shida kubwa sana. Yule mtu akapelekwa mpaka wazazi wake, akaulizwa, na wewe tunataka kuuliza wazazi wako, wazazi wa awe huyu mtoto wenu? Wakasema huyu ni mtoto wetu. Na ameweza kuona namna gani? Wakanyamaza. Mama yake akasema, hebu muulizeni, yeye ni mtu mkubwa. Akasema, mimi aliyeniponya alinipaka matope ndani ya macho yangu, akaniambia nenda Siloamu. Ndiye alikuwa tu anarudia, nenda Siloamu unawe na utarudi ukipona. Na ndio sasa mimi naona. Wakati alisukuma sana, baada ya masiku zingine aliwauliza, nyinyi kwa maana mnanisumbua mkiniuliza maswali nyingi, mnataka kuwa wanafunzi wa huyu mtu? Wale makuhani walimwambia, sisi hatuwezi kuwa mwanafunzi wa huyo mtu sababu yeye ni mwenye dhambi. Naye akasema hakuna mwenye dhambi anaweza kufungua mtu macho. Wakati alisukumwa aliwaambia, mimi kile ninajua ni hiki, nilikuwa kipofu na sasa ninaweza kuona. Haleluya! I was blind and now I can see. Akamaliza statement. Maswali ni ya nini? Huyu mtu hawamhurumii, ahurumia familia. Wachani nimwambie, Yesu ni mwenye neema. Waliendelea hivyo, wakaona vile Yesu anatenda miujiza. Mwishowe waliweza kushika mwanafunzi mmoja wake alikuwa anaitwa Judasi. Judasi akaketi na makuhani, akaambiwa, wewe tunataka hivi, kwa maana huyu mtu tunaona atabadilisha nchi yetu yote, tunataka tukupatie pesa, na tukimaliza kukupatia pesa, wewe ututengenezee njia tumshike tumuue. Judasi akasikia, akamsaliti mwana wa Mungu. Umesaliti watu wangapi wewe? Tunasoma maandiko tukisema maneno ya Judasi, maneno ya Judasi. Wewe umesaliti wangapi? Ni watu wangapi umesaliti? Unaongea maneno ya watu wangapi? Ni watu wangapi unaendanga ukiongea maneno yao, maneno mabaya? Umechukia wangapi? Tunaongea maneno ya Judasi. Hii maneno imeandikwa ndiposa wewe matendo yale utatenda iliyo kinyume na kusaliti nyumba ya Mungu na kusaliti watu wa Mungu, wewe unakuwa Judasi. Na kuna wale unaenda ukiongea maneno ya kanisa, ukiongea maneno ya mtu fulani, wewe ni Judasi. Haleluya. Asubuhi wakati nilikuwa naangalia maneno ya Judasi, niliona Judasi alifika mahali akatubu. Haleluya. Judasi alilia sana. Na wakati ule alilia, ile senti fedha alikuwa amepewa, alichukua akaenda akarushia makuhani. Rudishia watu wale wamekuonga na mambo isiyostahili, warudishie maneno yao kutoka leo, ndio utakatifu, ndio uweze kupata msamaha kwa Mungu. Maandiko nasema samehaneni nanyi mtasamehewa. Yule atasamehana, maandiko nasema hakika hakuna kusamehewa. Watu wengi sana wataingia motoni sababu ya jambo kidogo sana. Wakati wa Musa it was something, aliweka kitu kidogo sana. Wakati ule zile nyoka za moto zilijitokesha. Musa aliambiwa na Mungu, nenda utengeneza nyoka ya shaba Atakayeumwa na hizi nyoka za ulimwengu, akiangalia ile nyoka ya shaba atapokea uponyaji na atakufa. Lakini wacha nikwambie, watu ni wakatili. Huwa tunasoma neno lakini inaweza kuwa lili neno linaongea maneno yako. Walikuwa mtu anaumwa na hizi nyoka za ulimwengu, badala angalia ile nyoka ya shaba apone, alikuwa anaangalia ulimwengu anakufa. Maandiko inasema walikufa wengi sana. Haleluya. Haleluya. I think ndio unaona Saudi Arabia kumejaa mafuta nyingi sana sababu wakati ule nilikuwa shule, ile shule nilisoma, sijui kama mlifundishwa ule, tuliambiwa mafuta hii tunatumia mafuta ya taa, ile tunatumia hii ya gari na diesel, zote ni wanyama wale walikufa zamani wakaosa, hao ndio sasa wanakuwa mafuta ndio tunatumia. So wakati ule unaenda kununua mafuta ya taa, my friend, hizo ni vichwa vya watu na mifupa according to the science. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Nafikiria hivi maneno na tamani. I wish because walipitia Saudia wakapanda. Ndio unaona watu wa Saudia wafanyangi kazi. Wale wamefanya kazi Saudia wanaelewa vizuri sana. Hao jamaa wafanyangi kazi. Una visima kama tano. Pesa inaingia tu. Unafanya kazi ya nini? Kazi yao ni sherehe. Ndio unakuta wale wameajiriwa huko kama wadada wale wanaendaga au wasichana wale wanaenda au wanawake. Unaenda unakuta mtu nyumba yake na ghorofa 4. Na utakuwa unaosha bwana. Kazi yao ni ukula na ukunywa sherehe. Pesa sio shinda. Shinda ni kutumia. Halo? Shinda yako ni gani wewe? Ni kutumia au ni kutafuta? Shinda ni gani? Halo? Amen. Yesu alitenda mema, lakini watu hawakuona mema yake. Walizidi kuongea maneno mabaya yake. Walizidi kumchukia. Judasi baada ya kupewa zile pesa alifika mahali akarushia makuhani, akawaambia sitaki, kwa maana siku anajua kama mtamuua, sitakula pesa za damu. Naye makuhani ni wakina nani? Wanajua maandiko sana. Walichukua zile pesa wakaenda wakanunua kashamba. Kale kashamba kakaitwa shamba la damu. Na kutoka pale neno nasema hata wa leo kanaitwa shamba la damu. Ili wageni wale watakaye kufa na wale watu hawana watu wao wanazikwa katika kale kashamba. Yesu alikuja akashikwa. Aliona maaskari wanakuja usiku. Judas naye ndiye huyu anajua kila kitu. Oh my God. Kuna watu wanasaliti wengine kama Judas katika njia ya upendo. Unaona mtu anakuambia anakupenda, mwishowe anaharibu jina lako. Mtu unasema unamkaribisha kwako, siku mbili tatu unakuta kwamba anaenda akisema watoto wako wanakula kama mchwa. Haleluya. Kusalitiana. Tuondoeni kusalitiana kutoka leo in Jesus name. Wacha kuongea maneno ya mtu mwingine. Kumbuka huyo mtu unaongea maneno yake ameumbwa na Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Wewe ni kwa nini unakitoa mistake? Wakati unatoa mtu mistake. Haleluya. Ni Mungu unatoa. Na ndio unaona Yesu wakati ule yule mwanamke alishikwa katika hali ya uzinzi. Alikuta watu wameshika mawe. Kila mmoja anataka kumgonga. Yesu akaingia akasema, no, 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 no. Msimuue. Huyo mwanamke alikuwa kahaba kubwa sana katika ile nchi. Yesu akawaambia msimuue. Akaingia pale. Akawaambia sasa nyinyi mmeshika mawe. Ni nani hajafanya dhambi? Yesu alikuwa ameangalia akaona ya kwamba wale wanaume according to my akili yangu, wale wanaume walikuwa wametembea na yule mwanamke wote. Karibu wote. Lakini kwa maana hawajawahi kupatikana, ndio wanashika mawe. Hata wewe kuna dhambi umefanya na hujawahi kupatikana. Na mwingine akifanya, wewe ndio unachukua speaker, unapasa sauti. Hey, hamjui, hey, huyu mtu ni nani? Hey, hamjui. Haleluya. Yesu mwenye hekima Aliye mfalme wa falme, the King of Peace, akaangalia watu akawaambia, alikuwa anaandika jina, anaandika, nikitaja jina lako sio wewe please, na usinipige kwa maana sasa nitatumia jina gani? Si ni ile itakuja kwa kichwa. Unataka nitumie ile inakuja kwa mguu? John alitembea na huyu Jezebeli tarehe 12 2022. Sivyo John wewe? John anakuja anaona kai na ni kweli anaweka jicho hiyo anatoroka. Jose Kamau alitembea naye tarehe 22. Mtu anakuja anaangalia mimi hakuna mtu alisimama hapo, wote walitoroka wote. Yesu akawauliza wale walibaki, wale hawakuwa wamefanya dhambi, wale walikuwa nastaki huyu mwanamke wako wapi? Haleluya. Wewe unaongea maneno ya watu mabaya, ni vile hujashikwa. Wewe ni Judas. Siku ile utashikwa. Wewe unasema huyu ni mbaya, naye kuna mwingine ako nyuma yako anasema huyu ni mbaya. Yesu alitenda haya yote na watu wakaona. Lakini wacha nikuambie, walikuja kinyume ya Kristo mpaka mwisho wanalipa. Yesu pale msalabani, ndio tunasikia kwamba pale msalabani alikuwa pale msalabani akiwa na uchungu mwingi sana, akachapwa, akakataliwa. Pale wakati ule ilisemekana ya kwamba afunguliwe, sababu mfalme hakuwa na makosa yake, akasema afunguliwe, lakini akaogopa sheria na makuhani, akasema oh my God. Akauliza swali katika kitabu cha Mathayo 27, mnataka nimfungulie nani? Wakasema tunataka Barnabas. Yesu ashikwe na uawe. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Let me tell you, Mama Kaguru, ukienda sahi kwa mbaa, uende uketi pale uitishe chupa uanze kunywa. Walevi wamekaa katika hiyo nyumba. Nikuje niingie katika hiyo baa nikikute wewe ndio nitaenda nikiongea maneno yako, sitaona wale wengine. Sababu gani? Watu wanasema Barnaba afunguliwe, lakini Yesu afungwe na ateswe na uawe. Saa hii Mkristo akionekana akiwa na shinda ndio wanaitangwa maskini, lakini wale wengine wa ulimwengu hawaonekani. Saa hii ukiinuliwa wewe utaitwa devil worshiper, lakini wale wengine huko wakiweka masupermarket yao, hao ndio wa Mungu. Wale watoto wako wainuliwe, watu wataongea sana, ati ulifanya ulifanya, lakini enda pale airport, ni watu wangapi wanaenda usiku na mchana, na hayo maneno hakuna mtu anaongea. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Hata wa leo watu wanasema Barnaba afunguliwe, Yesu asulubishwe. Even today. Na ndio unaona mpaka kanisani watu wanagombana na kukosana na kuinukiana, na si kanisani pekee. Haleluya. Mpaka mahali tunakaa unakuta wewe tu ndio unaangaliwa. Usimkane Kristo sababu ya shida. Usimkane Kristo sababu ya... Sasa hebu niambie, mtu kama mimi nimeona ni mangapi? Ni wangapi wanaongeaga usiku na mchana? Haleluya. Mimi huwa naangalia on the positive, upande wa positive. Ya mengine ni yako. Nasema ati Muriuki ni shetani, ninaangalia mimi ni mtu wa Mungu. Wewe jua huko. Haleluya. Unasema ati Muriuki anakunywanga uji kikombe 5, sawa. Mimi nakunywanga kimoja. Si mimi najua nakunywanga kimoja. Haleluya. Muriuki ukiweka nyama pale wana meza pamoja na mifupa, sawa. Mimi najua mimi ni mtu alienda shule. Najua mfupa, najua nyama. Usitishwe na Achana nao. Focus na ile maneno unafanya na utasucceed katika jina la Yesu. Ukiambiwa hiki utakuwa unaenda. Haleluya. Tumemaliza hiyo part. Haleluya. Amen. Si Yesu amesulubishwa? Si amekufa? Si amewekwa kaburi? Sasa nataka kuingia chapter 28 verse 1. Mariamu na yule Mariamu mwingine wakashikana wakiwa wamebeba mafuta wakienda kaburini, na ndiposa wakaweze kupaka ule mwili wa Yesu. Na wakuenda siku ya Sabato, walingojea siku ya Sabato iishe. Neno na Sabato ilipokwisha kupambasuka, siku ya kwanza ya juma, the first day, that is Sunday, leo, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Waliondoka asubuhi sana kwenda kuliangalia kaburi. Hebu tuendelee. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la ardhi. Wakati walifika pale, kukawa na earthquake, ilikuwa very strong. I think waliketi au walisimama, kwa sababu ya malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Oh, Jesus name. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Malaika alisukuma ile jiwe, ile ilikuwa imefunga kaburi, akarudi akalikalia. Siku ya leo nataka hivi in Jesus name. Malaika atumwe juu ya maishani mwako, asukume mashinda uliye naye, magonjwa uliye naye, umaskini uliye naye, arundi aikalie na itaamuka tena in Jesus mighty name. Alisukuma magonjwa, alisukuma madeni. Haleluya! Akarundi akakalia, haitaamuka tena in Jesus mighty name. Haleluya. Mungu wa mbinguni atende miujiza kutoka leo. Malaika atumwe. Aje asukume chochote kile kinakusumbua. Hiyo kimawe, hiyo kutoamini kwako, aisongeshe, kuwa na mtetemeko, arudi akalie ile jiwe, na kutoka pale utapata mashinda tena milele milele. Jehova atakuinua na atakutenda mema. Challenges iko ndani ya kazi yako, Bwana aisukume, malaika atumwe, aisukume, arudi akalie hiyo mawe, na hakuna siku ile utapata shinda tena. Wewe unatingiswa ndani ya nyumba yako, hakuna maelewano, there is no peace. Mungu asukume hayo maneno, malaika akalie, upate amani kutoka leo in Jesus mighty name. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Uko tayari shinda zako isukumwe? Hallelujah. Uko tayari shinda uliye naye ikaliwa na malaika wa Mungu? The challenges ile unapitia yote, ukosefu wa kazi, Bwana ataisukuma siku ya leo na ataikalia na utapata amani katika maisha yako. Hallelujah. Leo ni kusukumiwa mawe. Hiyo jiwe inasukuma in Jesus name. Shinda inakusuku? Hallelujah. Kama Wanjiku alikuja hapa akiwa ameshikaniwa, Yesu akasukuma, akakalia, akatuma malaika, akakalia. Hallelujah. Wamosa ile kitu ilikuwa imefura, Yesu alisukuma. Hallelujah. Alituma malaika wake akasukuma. Mzee, si ulete ile pesa ulikuwa unaenda kulipa hospitali. Unajua wazee wanaongeaga au tutaongea tukienda oh, okay. Kwa hivyo niache haraka. Oh. Jina la Bwana liinuliwe. Unaona vile Mungu save. Mzee rafiki yangu, mzee mwenzangu, ungeenda ufanyiwe ukatakato, ufanyiwe operation iko, urudi kutoka pale 50-50. Hakuna mmoja atajua kama utaongea tena. Lakini Jehova ni mwaminifu katika yote. Maneno mengine naonanga mimi ndio usema hata kama utafanya nini, sitoki katika nyumba ya Mungu na sitoki kwa Mungu. Haleluya! Hata unisukume nianguke kwa shetani, mimi naanguka kwa Mungu. Nikitelesa na telesa nikielekea kwa Jehova.
Ndio Mungu anaweza. Haleluya. Acha kusukuma na watu mpaka unatoka kanisani, unasukumwa na watu, unatoka kwa Mungu, unasukumwa. Ukisukumwa anguka miguuni yake Yesu. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Haki kama mmechoka, hata mdomo hii achoka, si hata ukitoka hapa utaongea na ulindi ukatafune. Jina la Bwana liinuliwe. Hata kama umechoka mwili, kwani umechoka mdomo? Haleluya. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Hiyo malaika alikuwa mtakatifu sana. Tunahitaji tutakasike ndio Mungu atusikie. Amen. Wenye dhambi Mungu hawasikii. Wenye dhambi wote watalia, siku ya mwisho watalia, oi oi watalia, siku zote watalia. Mwenzangu na kuomba, angalia mbinguni, mahali upendo wa Mungu unatoka. Haleluya. Na tutakasike kutoka leo. Hiyo maneno tunawekanga kwa, unajua siku hizi wokovu wale ile tuko naye ni ngumu sana kusikia mwokovu ameua. Ameua. Hata ni ngumu sana kusikia koni. Lakini mioyo yetu inachafuka, inakuwa na machura, inakuwa na manyoka. Yaani si tutengeneze mioyo yetu kutoka leo tutakasike kama malaika. Ukiangaliwa nikiota ndoto na kuona kuwa mtakatifu, niache kuona kuwa mweusi kama shetani. Haleluya. Ukiniona unaniona nikuwa mtakatifu. Ni wakina nani wameniona siku? Ni nani ameota ndoto yangu this week na last week? Waniambie nilikuwaje? Ni nani ameota? Naweza kuona watu kadhaa. Uliniota nikiwaje? Kuna usiaibike, yule aliona ndoto mbaya asimame please. Usiogope mtu yoyote. Na hiyo kama mtu kanaongea wapi hapo? Kuna kasauti kako mahali. B256924 D said over 3 light now fight even Jesus light now come. Asante. Na sura yake ilikuwa kama theluji, kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Tuendelee. Kwa au nisome ile. Na kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, tazama kama wafu. Wakawa kama wafu. Haleluya. Walipata shock. Let me tell you, sijui ni nani anaweza kuona malaika akatae kutetemeka. Hata mimi. Mwaka 1992 kuna kitu nilifanya. Nilikuwa nimejifunga siku kadhaa. Nilikuwa nakaa hapa Githurai. Kuna kanyumba nilikuwa nakaa hapo Githurai hapo. Mahali tulikuwa tunaruka tumaji manyade madhanje. Ile Wakikuyu wanaita madhanje nayo imekuwa nyingi. Ako kanyumba ako hata ndio nilikutwa na mtu, na hata wa leo hiyo mtu iko. Ni kanyumba kambaraka, lakini kalikuwa na maneno. Ukija kwangu hata wakati ule hakuna kwangu, ukiingia kwangu lazima ungejichunga sana. Ukiteresa kidogo unaanguka kwa matope, unarudi kwako. So tulikuwa tunaingia na tumawe. Unaingia vile watu wanaingianga hivi. Jina la Bwana liinuliwe. Hiyo ilikuwa inataka watu wale na balance pekee. Haleluya. Nikaomba siku ya kufungua, niliomba nikaambia Jehova, nimeishi Jehova nikisikia sauti yako na kuona matendo yako. Ningekuomba Bwana ukuje hapa Bwana nikuone. Ni ile kiburi. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Hapo ndio kiburi yangu niliachia.
Ile maneno niliona, nikamwambia Jehova, ningependa kukuona Bwana. Wacha nikwambie, umeme ulikuja, nyumba ikawa, nilikuwa naangalia hivi, ilifanya nilikuwa nimefunga macho, ilikuja mwingi sana mpaka ikafika mahali nikafungua macho. Nilifungua. Wakati nilifungua hiyo hizo nguvu za hiyo mwangaza iliniangusha chini. Mimi nikaingia chini ya kitanda. Ombi langu ilikuwa ombi moja, Jehova nakuomba usikuje. Nikasikia sauti imeniambia sijafika bado, that's my shadow. Nikamuuliza Mungu, kwani unakuanga na shadow? Kumbe hii umeme inakuanga shadow ya Jehova. Haleluya. Na yangu ni ya black, ya Mungu ina flash. Jina la Bwana liinuliwe. Ndio malaika akatokea. Mimi nilifunga macho nikajifinyilia kwa ukuta, kwa maana ndiye alikuwa ananichoma mwili wote. Nilikuwa natetemeka, nilitoka hapo nikilia. Nilijificha hapo, hiyo maneno ilikuisha, nikafikiria tu iko, kwa maana nilikuwa naogopa kufungua macho nikufe. Nilikaa hapo masaa kama matatu. Wakati niliangalia, nilikuwa nafungua jicho kidogo, nikaona hakuna mwangaza, nikaamuka. Jina la Bwana liinuliwe. Na unasikia Mariamu nao ndio hawa walikaa kama watu wamekufa. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, usiogope nyinyi, kwa maana najua kuwa mnatafuta yeye aliyesulubiwa. Tuendelee. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mpate mahali alipolazwa. Nanyi eneni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu, na tazama awatangulia kwenda Galilaya, ndiko atakakomuona. Haya, nimekwisha waambia. Tuendelee. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Haleluya, amen. Mariamu wakati alienda, wakaona huyo malaika. Yule malaika aliongea nao akamwambia, endeni mwende mpaka ya Yerusalemu, mwende mwambie wanafunzi wake ya kwamba amefufuka. Na waliulizwa swali, ni kwa nini mnakuja kutafuta aliye hai kaburini kwa watu waliyekufa? Wacheni nimwambie, kutoka leo ni vyema sana tuombe Mungu atuneemeshe. Watu wengi sana wanaenda kutafuta watu wanaenda kutafuta Yesu makaburini. Wewe unafikiria uko kanisani lakini uko kaburini. Angalia ile maneno ilitokea kule Kilifi. Walikuwa wanaenda kuona Yesu lakini walikuwa makaburini. Wa leo wanachimbuliwa one by one. Watu wengi wako makaburini na waelewi, wanaenda kutafuta Yesu hapa na pale, na Yesu ako ndani yako. Yule Yesu aliye ndani yako ndio anahitajika siku ya leo atende miujiza ndani yako, akuinue na kubariki. Lakini unaenda kutafuta Yesu, nasikia kuna mtu mwombaji unaenda, mwingine kule unaomba, unaenda. Haya maneno iliyoongewa na Amosi. Amosi, I think Amosi 8 verse 11. Anasema hivi, hebu niwekee Amosi 8:11. Hii ndio wakati utabiri uliingia. Amosi 8:11. Angalia, siku zinakuja, sema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa kukosa chakula wala kiu Maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Tuendelee. Nao watatangatanga toka baharini hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbiu wakienda huku na huku kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watasimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema kwa kama aishivyo Mungu wako, ee Dani, na kama ishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke. This is the time ile watu wanasunguka, watu wamepewa njaa na kiu kingi sana, na si kiu ya chakula. Haleluya! Ni kiu ya kusikiza neno la Bwana. Watu, maandiko inasema watatangatanga, utatangatanga, watu wataenda, na hata saa ndio watu wanaenda. Unakuta mtu ako huku, mwingine ako huku, watu wanatangatanga. This is the prophecy ilitabiriwa na saa ndio inatimia. Vile watu wanasunguka, wanapitana, Watu wakitafuta neno la Bwana, wako na kiu, wamewekwa kiu na njaa nyingi sana. Lakini maandiko inasema ya kwamba vijana wazuri na wasichana wazuri, yaani inasema ni watu wale wanajisikia. Maandiko inasema wataanguka na watainuka tena. Haleluya! Tutulieni, tumwombe Mungu wetu. Unaenda kutafuta aliye ndani yako. Yesu ako ndani yako, unaenda kumtafuta wapi? Wewe hujaokoka, yule anastahili usunguke ni yule hajaokoka, kwa maana Yesu hayuko ndani yake. Yesu akiingia ndani yako analeta peace. Lakini maandiko inazungumza juu ya vile watu watatangatanga na wale wanaapa, mimi hakuna mtu anaweza kuniambia mimi ni vile nimekata kauli. Mimi ngoja nikwambie, ilitabiriwa na Amosi zamani. Haleluya, haleluya! Ndio unakuta mtu anasunguka siku nyingine, shinda inatokea mahali ataenda akufe, hata kifo yake kuzikwa itakuwa na shida kubwa sana. Watu watatafutwa, atatafutwa kwa kila kitabu, anatafutwa kwa hii kitabu ya JECH Workers hapatikani, alienda Hindi, anatafutwa kwa kitabu ya Hindi hapatikani, anaenda anatafutwa hapatikani. Haleluya, haleluya. Nilikuta juzi watu wakigombana wakisema hawawezi kuombewa na mtu. Mimi nasikianga tu muombaji twingine tunaombea watu huku, mimi sio nikaombewa. Nimuuliza mama, hata mimi nasemanga hivyo. Nikamuuliza, wewe unaombeanga watoto wako? Ndio, wewe ni mtu. Nikaondoka nikaenda. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana liinuliwe. Unajua ile maneno watu wanaongeaga vitu vingine ni funny sana. Ati mimi sio kaombea watu. Mimi sio kaombewa na mtu. Ni sawa usiombewe. Lakini wewe ni mtu, si unaombea watoto wako? Jina la Bwana liinuliwe. Kama maandiko watu walitumwa, mitume walitumwa kufanya nini? Matthew 20, I mean 15, 16. Walitumwa ili wakatangaze Injili. Haleluya. Watu wamechanganyikiwa. Na wanawake ndio walikuwa wa kwanza kwa Injili ya Kristo. Ukichunguza, wanawake ndio walikuwa wa kwanza, walitumwa na malaika wakaambia waende wakaambie mitume ya kwamba Yesu amefufuka. I think ndio hata wanawake wamejaa kanisani. Wamama, jipiga pigia makofi. Wewe ni Mariamu. Haleluya. Kuna watu wajipendi, kama ujipendi utapendwa. Naona nasema tupiga piga makofi, wengine wananiangalia tu. I think.
Watu washikangi maneno kwa haraka. Haleluya. Wamama tupiga wapiga piga makofi. We naweza kusema tupiga piga makofi nipinduke niwe mama. Ndio nimebadilika nikasema mama apiga piga makofi. Nilisikia kule Ukambani kuna mlima pale Kitui town, ukiteremka inaitwa Nzambani. Mwanaume akizunguka mara 7 anakuwa mwanaume, mwanamke. Mwanamke akizunguka mara 7 anakuwa mwanaume. Nitakupeleka Amuri, uende uzunguke, utakuja wewe utakuwa msichana. Inaitwa Nzambani. Haleluya. Siku ya leo Yesu afufuke ndani yetu. Yesu afufuke. Afufuke ndani ya maisha yetu. Afufuke ndani ya nyumba zetu. Ili kutoka siku ya leo tubarikiwe. Afufuke. Haleluya. Wacha watu waje kwako kutafuta Yesu aliye hai. Wasije kutafuta Yesu aliyekufa. Tutafuteni Yesu mahali alipo. Hayuko kaburini, amefufuka. Haleluya. Na ndio Mariamu walienda kumuona. Walikuwa wamebeba mafuta kumpelekea kupaka mwili, wakakuta ashafufuka. Asubuhi ya leo ningependa, ninajua umebeba sadaka yako, vitu zingine uhitaji, hatuhitaji hata kuwa wasomi wa Biblia, lazima ujue. Namwambianga ni vyema kujua the calendar. Haleluya. Tusomeni Biblia tujue the calendar ya Wakristo inasema nini. Watu wale hawajui kalenda wanakuwa na shida nyingi sana. Wewe unatoka hapa unaenda Amerika, bandara uulize watu swali, Amerika saa hii kuko namna gani? Iko season gani? Ndio uchukue manguo ya baridi uende naye. Wewe unaenda unachukua t-shirt sababu huku Kenya hakuna baridi. Ukienda kule unakuta ni ice, kuko white. Unashinda vile utafanya. Unatetemeka kama ule mwanamke alienda Canada. Watu wale wajui maneno ya weather wana shida kubwa sana. Jua mahali unaenda. Haleluya. Alitoka hapa akienda Canada. Na wakati ule aliondoka akaenda, nina imani hakuwa amevaa, amechukua manguo ya joto. Alienda Canada, akaenda ile nyumba watu hukaa, wale waja invitiwa na watu. Kuna ile manyumba huko wametengenezwa ndio ungojee kama ni kazi wito. Ilikuwa imejaa. Alienda akalala kwa barabara. Watu wale wanaenda Saudia, uchukue makoti ile ya joto joto, itakusumbua. Na unajua pale itapimwa bwana na utalipia. Jina la Bwana liinuliwe. Ukienda Mombasa, jua weather Mombasa. Carlos, wacha kubeba makoti bwana. Enda na t-shirt. Ukienda Limuru, t-shirt weka chini, vaa gumboot. Haleluya. Weather ulimwengu yote ile iko saa hii inasema hivi, Kristo amefufuka, tuchukue sadaka zake tuende tumsihi, kila mmoja alilie miguuni pake. Maandiko inasema ya kwamba Mariamu alianguka miguuni mwake, wakalia sana, na Yesu akamwambia sasa ondokeni tupatane Jerusalem. Siku ya Friday nilikutana, niliona wa Catholic, nikaangalia nikasema Ngai JECH Workers Center tuko nyuma sana, ni kama tujielewi. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Tunajielewa kwa mambo mengine, lakini ikifikia kwa maneno ya Mungu inakuwa ngumu sana. Hii ni season ya kulia. Hii ni season ya kusameana. Hii ni season ya kupeana. Unajua ule mtu ana kitu nampa. Hii ni season. Maandiko katika kitabu nini? Katika kitabu cha Matthew 23 inasema tujifundishe na watu wa mataifa. Saa hii Waislamu wakifungua hivi, Na ndio unaona Waislamu wanabarikiwa sana. Nenda town asubuhi bwana, uende ukute nyumba za duka za Waislamu kuna machokora wako pale. Muislamu kabla hajafungua duka, yeye anapeana sadaka yake, anarudi anaingia. Sisi Wakristo ukikuta chokora karibu na kasi yako, ondoka wewe, unachafua hapa. Unashinda hapa kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna hata hujaulizwa na mtu kitu. Haleluya, haleluya. Waislamu wakifungua wote kama saa hii, wakifungua hivi, watu wale maskini watafurahi, sababu watakula na watapewa, wengine watalipiwa nyumba. Hii ni season sasa ya kuinuana na kubarikiana na kubeba sadaka na kupeleka nyumba katika nyumba ya Mungu. Mungu abariki sana ile group liweza kununua hisi mic. Ilifika wakati ule unastahili. Jehova mwenye nguvu ambariki sana. Mulileta sadaka yenu katika nyumba ya Bwana. Ni sadaka gani siku ya Pasaka unapelekanga katika nyumba ya Mungu? Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Pasaka, siku ya wakati wa Pasaka ni sherehe kubwa sana, si ya maombolezi, ni ya furaha, sababu aliyekufa amefufuka. Ni sherehe kubwa sana, mali tunastahili kushangilia na tutukuze Baba aliye juu mbinguni. Ni wakati ule tunastahili sisi, unasikia aliye na shinda unamsaidia. Ni wakati ule wewe saa hii ukienda nyumbani, wende watoto wale ucheza pale, unawaambia ngojeni kidogo, unatengeneza chai, unawapatia wanakunywa pale kwako. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Ni kitu gani umetayarisha kanisani? Umetayarisha kuletea nini Jehova Mungu wako? Uko nje umetayarisha nini? Injili imekuwa ngumu. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Ndio Yesu aliingia hekalu moja akakuta watu hawaelewi anything. Walikuwa wameingia wakaanza kuuza na kununua. Alitoka nje hata hakuwaona watu hawakumuona Yesu. Alienda akatengeneza mjeledi, alichapa watu, akarudi akasimama, akasema hivi, kwa nini mmefanya nyumba ya Baba kuwa mashimo ya waizi na wanyang'anyi? Jina la Bwana liinuliwe. Wakati unakuta chokora pale kazini, unafanyanga nini? Au huwezi kukubali kwenda hasara. Unaenda unafukuza ile chokora, na inakuangalia na macho ya neema ya huruma, inatoroka inaenda. Ile imeenda na baraka zake. Muislamu anaenda na wakuta pale wanapewa kila moja pondi moja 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 moja, wanafurahi. Wakati wamepata furaha, yule Muislamu anaenda anaingia pale, hata hana haja hii maneno hapa, tunashinda hapa, unafungua duka kutoka asubuhi mpaka jioni. Yeye anakaa pale, ikifikia masaa ya saa 7, anajua Mungu wake, anainama, anasema anaomba Mungu wake, anaomba Mungu wake, anainama, anainama, kwa maana wanajua kusujudu. Wakristo ukiwaambia wasujudu, wanasema wanaumwa na magoti. Lakini maandiko inasema Mariamu, na ndio unaona tunachallenjiwa mpaka na hao watu wanasujudu, wanapiga. Mariamu alipiga magoti akasujudu miguuni yake Yesu. Mkristo mwambie, atakwambia hiyo trosa yangu ni ya bei ghali, lakini my bro, siku ile utakufa, utashangaa sana, utavalishwa kitu hujawahi kuona. Kiskati kitaenda kichukuliwe pale Gikomba, kile tararararara. Sijui kama ushawahi kuvaa hiyo nguo. Niulize mimi nishawahi kwenda Gikomba huko, nikaenda zile zinatengenezwa huko kwa ile store. Jina la Bwana liinuliwe.
Hajawahi kusukuma na maisha haelewi. John, unajua ulitoka Kinango ukaja Nairobi ukakuta sister yako hapa, ukakula mzuri mpaka sausage. Sisi sausage tulikuwa tunasionea kwa vioo ya hoteli. Jina la Bwana liinuliwe. Mimi nilitoka hapa nikaambiwa na jamaa mwingine Gikomba, kuna nguo zinauzwa mpya very cheap. Nilienda nikachukua ka trouser kazuri sana ka navy blue mpaka shati, nikakuja kanisani nako, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe tendame. Nakuambia niliona, haleluya. Kama utaona ya Musa hapo kwingine nende ujijazie. Halo, haleluya. Sasa wanawake mkuangi na shida kwa maana mnavaa mko na leso. Mimi nilipata shida. Jina la Bwana liinuliwe. Halo, haleluya. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Nilienda nikaomba mahali, sema mahali, nikaingia. Nilikuwa nimeongea na wadugu, nikaenda nikapewa leso somewhere. Sema somewhere. Nikafunga. Sema nikafunga. Sio wewe, ni mimi. Sema nikafunga. Katrosa kalipelekwa. Nilienda kwa Washamali. Kalienda kashonwa. Kakatengenezwa. Nikasema watu wa zamani guka hata maitu walikuwa wanaongea ni waigua tanyita gutu ni waigua. Nilisema hivi ni waigua uko sikurudi tena. E kwa goina e ndigacoka. Haleluya. Amen. Kutoka leo ni vyema tujue seasons. Haleluya. Siku tunaenda tunataka tuwe tunafunga. Na mimi nataka hatutakuwa tunafunga watu wote tu. Watu wale wanatatuharibia tutaki. Hiyo ni yule atajipendea. Tunasema tunafunga. Nataka hii kanisa ibadilike in Jesus name. Maandiko nasema kuna mapepo ingine haiwezi kaenda bila kufunga, kula na kunywa. Wacheni kuwa mnaniambia ati ya kwamba mtu ananipigia simu, "Pastor, nakuomba tu ufunge leo." Eh? Watu kama 10 wananiambia nifunge. Mwenda agweni nikenda mutigo. Hata fadhali ule pastor alikuwa anakunywa tu juice, watu wale wana hiki wanafunga. Haleluya. Kama last week aki nilihesabu nikaambiwa na watu watano, "Pastor, huwezi kafunga. Ndio bwanangu arudi." Nikamwambia nitafunga. Pastor, kuko kazini hata message zingine nimetoa. Pastor, si ufunge. Yaani yeye hataki kufunga, ni mimi nifunge. Nikaenda kuona ithenya. Mama Karolo usifunge, chana nao. Na ndiko ni sasa utafunga wewe. Wewe ndiko unahitaji wewe na kushikushi hakuna tofauti. Jina la Bwana liinuliwe. Hebu simama mahali ulipo.